Mheshimiwa Subira Mgalu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa kuchangia katika wizara hii ya maji. Na mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso pamoja na Naibu Waziri Engineer Mary Prisca, lakini pia nimpongeze Mkurugenzi Mkuu wa DAWASA kwa namna ambavyo anatuhudumia mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa shukurani. Naishukuru Wizara ya Maji pamoja na serikali kwa kukamilisha mradi wa maji wa Kisarawe, kwa kukamilisha mradi wa maji Mkuranga, lakini kwa ahadi yake ya kuanza upembuzi yakinifu ya kutoa maji ya mto Rufiji. Ni imani yangu wanawake wa mkoa wa Pwani wa wilaya hizo watapata tija kubwa na tunaweza kuwatua ndoo kichwani. Sambamba na hilo, niishukuru wizara pamoja na DAWASA na pia na kumshukuru sana Rais aliyepita hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa maelekezo ya mradi mpya wa kutoa maji Ruvu, Chalinze, Mboga. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika mradi huu kazi inaendelea, lakini wanachalinze pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo wameniomba pia niombe kasi ya mradi huu iongezeke. Usambazaji wa maji katika maeneo ya Bwilingu, Chalinze mjini, Pera, Nero na uunganishaji wa wateja, wanaomba kama ambavyo mkurugenzi Engineer Luhemeja ametuambia inawezekana mpaka tarehe 30 Mei mradi huu ukikamilika, basi ukamilike kweli. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu mwingine ni wa kawaida, maombi ya wanawake. Pamoja na miradi mingi ya maji, lakini gharama za kuunganisha maji ni kubwa sana, 300,000. Wanawake wengi wa vijijini hawawezi kumudu kuitoa kwa wakati mmoja, wanaomba pengine ilipo kwa installment. Jambo la pili, wanawake wameniomba niombe Wizara ya Maji pamoja na taasisi zake itoe elimu kwa namna ambavyo wanasema umetumia uniti ngapi, mahusiano yake na ujazo wa maji, kwa sababu yapo malalamiko ya bili kuwa kubwa, na Mheshimiwa Waziri amekuwa akilisemea mara kwa mara. Kupitia elimu hiyo tunaweza wanawake na watumiaji wa maji wakawa na uhakika na bili zinazowasilishwa. Lakini la tatu, wanawake pia wameniomba utaratibu pengine Wizara ya Maji na taasisi zake zianze kutumia prepaid meter kwa ajili ya uhakika wa kile kitu ambacho unatumia maji hayo. Lakini sambamba na hilo, wanawake wameniomba pia na wananchi wa kawaida kwamba inapotokea, na hili hata katibu mkuu Mama Queen Mlozi ndo amenitumia hapa, inapotokea umehamia nyumba ambayo mtumiaji alikuwa alipi bili, bili hiyo inapewa kwa aliyehamia. Kwa hiyo kwamba wizara na taasisi zake ziweke mkazo katika kuhakikisha wanakusanya bili kwa muhusika, lakini kumpa deni ambaye hahusiki na usilipolipa maji yanakatwa, hilo limelalamikiwa. Lakini la tano, pia wananchi wa kata ya Mpangani Kibaha mjini tuna mradi mkubwa wa machinjio na DAWASA walituahidi mradi mkubwa pale, ni miaka mitatu sasa mradi haujajengwa, na machinjio yale halmashauri yatumia pesa nyingi zaidi ya milioni 40 kwa maji ya mabulldoza haya, ukizingatia na mapato tu ya milioni 60. Kwa hiyo tunaomba hilo. Lakini lingine mheshimiwa, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hotuba yake nzuri aliyoitoa, pamoja na hotuba ya waziri kuainisha changamoto mbalimbali, lakini ipo changamoto ambayo hata Mheshimiwa Rais alisisitiza, matumizi mabaya ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya upatikanaji wa maji safi na salama. Nikuombe Mheshimiwa Aweso, unawazingua wanaokuzingua, lakini kwenye hili la matumizi mabaya naomba endelea na kasi ya kuwazingua. Katika mapitio machache tu ya taarifa ya CAG, naomba ukawazingue watu wafuatao. Mheshimiwa Waziri, kwanza katika ripoti ya CAG, licha ya kwamba tutapata fursa ya kuijadili, lakini kwa kuwa imeainisha matumizi mabaya, usichelewe hapa. Kwanza, kuna fedha zaidi za bilioni 2 na milioni 200 Zimetumika kwa matumizi mengineyo, ukurasa wa 64 wa taarifa CAG ya ukaguzi maalum, na amesema mchukue hatua za kisheria. Lakini la pili, kuna miradi ya thamani ya bilioni 4 na milioni 700 haifanyi kazi, haitoi huduma. CAG ameomba mkachukue maamuzi. La tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna miradi ya bilioni 1 ambapo wakandarasi malipo yamefanyika kwa kazi ambazo hazikufanyika, ni ufisadi. Kawazingue Mheshimiwa Waziri. La nne, katika hilo kuna miradi ambayo wakandarasi wamesababishia hasara serikali na mapungufu ya zaidi ya bilioni 10, na kuomba Mheshimiwa Waziri kashughulikie, kawazingue, kwa sababu tunazungumza hapa namna tutavyoongeza mfuko wa taifa wa maji vijijini, lakini tusipofanya jitihada za kutosha kwa hiki kidogo kinachotengwa zaidi ya bilioni 680 unaziomba leo za maendeleo kwa ajili ya miradi ya maji, tusiposhughulika na mchwa hawa kwa wakati, ni wazi tunaweza tukaona kila siku hela nyingi zinatumika, lakini miradi haitoi tija. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Aweso, kazi yako nzuri, naibu waziri Njena anafanya kazi vizuri, lakini na sio wahandisi peke yake, shirikiana na Wizara ya TAMISEMI wameanza kazi vizuri na wao hatua zinachukuliwa na mamlaka zingine pia. Nimemwona waziri wa utumishi naye akiagiza TAKUKURU ipitie miradi mbalimbali. Kwa kweli kama tusipopata muarobaini wa kupambana na pesa zinazotumika vibaya kwenye miradi, tutaona kwamba hela nyingi zinatumika na miradi haifanikiwi. La mwisho, mradi wa Wami awamu ya tatu Chalinze, tunapongeza hatua ya serikali ya kusitisha mkataba na kumpa mkandarasi mpya, kazi inaendelea. Lakini kuna maeneo kwa mfano vitongoji vya Ludiga, kwa Ruhombo, kata ya Kibindu, na tunataka wapate maji ya bomba. Maeneo ya Ubena aliyosema Mheshimiwa mbunge, na mimi nakazia hapo hapo, naomba mradi huu kama ulivyokusudiwa kwamba utakamilika mwaka huu mwishoni, basi ukamilike. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema maneno haya, na kushukuru sana kunipa nafasi, napongeza wizara hii, nampongeza mama yetu Mama Samia, nina uhakika atawatua wanawake ndoo kichwani, na namtakia kila la heri. Asante sana.